Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo. Da, Baba Levo bwana kaamua kumposti Zuchu. Kama nilivyokuambia kwamba inasemekana kuna vita ya chini kwa chini, vita vuguvugu hii tunaita, kati ya Baba Levo na Zuchu, na hii ni baada ya kuwa Baba Levo anaonekana kutomkubali Pattern ambaye katolewa na Zuchu, kashikwa mkono na Zuchu katika singeli. Unaona bwana, ambapo Baba Levo anasema singeli ambazo yeye anazikubali ni singeli michano, zile singeli ambazo kama hii hapa.
Waheshimu.
So hizo ndizo ambazo singeli Baba Levo anazipenda. Sasa Baba Levo bwana amemposti Zuchu na kuambatanisha na huu wimbo.
Sikia, sikia, jamani, lioneni lile pua lake kama mjagi.
Sasa Zuchu anasema oneni lile pua lake kama mjagi.
E, mashauzi mingi mi mwenzenu simpendaji.
Anasema mashauzi mengi mi mwenzenu simpendagi,
Piga za kichina china, za kichina china.
basi piga za kichina china za kichina china. Sasa Baba Levo ameposti hii Zuchu akiimba kwamba oneni lile na pua lake kama mjagi, na Baba Levo moja kati ya kitu ambacho watu wengi waga wanamtania nacho ni pua. Wanasema jamaa ana pua kubwa na nini na vitu kama hivyo. Sasa Zuchu kuimba kuwa oneni lile na pua lake kama mjagi, jamaa bwana amekuja hapa na kuposti na kusema mama unatushambulia, tumekukosea nini na mapua yetu jamani? Mama unatushambulia, tumekukosea nini na mapua yetu jamani? Akacheka. Anasema sijapenda walai, sijapenda walai. Na kwenye comment section watu wengi wamekuja na kuanza kusema, kama huyu hapa anasema kwamba Zuchu angekuwa wa kiume angemzidi Diamond. Huyu akaja akasema kwamba unazingua, unataka kutuharibia upepo wa Dogo Pattern na ndo nini sasa? Kwani huyo Kipizo watu hawajamuona, acha ufinyu saa nyingine. Huyu akaja akasema kwamba Baba Levo naona unataka kukwepesha upepo wa Dogo Pattern apotee. Huyu akaja akasema kumbe ndio maana humpendi Dogo, kumbe kisa umeimbwa humo ndani. Huyu akaja akasema kwamba utakosa radhi za mama shauri yako. Huyu akaja akasema tatizo kamdomo Baba Levo. Huyu akaja akasema Zuchu ana upepo kaka, huwezi kushindana naye.